Dube sasa hivi atafunga, na hakuna namba 9 Afrika kama Dube. Wallahi wa billahi, sio nafagilia Yanga. Dube ni namba 9, wenyewe mnaona anavyojituma. Sema kwa kuwa alikuwa amerogwa rogwa, mashehe walikamata kichwa cha Dube wakaanza kukiombea ribadi, uchawi wote umetoka. Sasa Dube kaja wa moto. Huu sio moto wa mafuta ya taa, ni moto wa dizeli, ni moto wa petroli. Sasa Dube hapa magoli ya vichwa. Hey, alafu pale roundabout kuna mtu mmoja nimemtoa Kampala, mguu mmoja wa uchi sawasawa na miguu yote wa wachezaji wote wa Makoro. Huyu namwamini sana. Haucho, haucho, haucho baba, haucho kaka, mwanangu haucho. Na kukubali pale kati. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Digi Diala yule anadaka radi, yule anatisha mimi na watu. Sasa Mashujaa leo atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndefu. Leo Mashujaa anabomolewa goli 3, atake astake hapa KMC. Nyasi nzuri sana hizi. Leo lazima atakufa Mashujaa. Na naweka hadi, ndugu mwandishi wa habari, najiamini. Ninaweka hadi, ndugu waandishi wa habari, Mashujaa leo asipofungwa goli 3 hapa KMC, ninaweka hadi kwa washabiki wa Simba. Hiyo hadi iende. Ndugu mwandishi wa habari, hadi ya kwanza, washabiki wa Simba wataponiona wachukue senene. Senene unazijua? Senene mnazijua? Zile senene waziweke kwenye kinu. Hizo senene kwenye kinu wazitwange. Wachukue na sumu ya panya vipakiti hivi viwili, sio vitatu, wakiweka tatu na washtaki. Hizo senene wazitwange kwenye kinu, waweke na maji, ziwe sumu, waninyweshe nifwe. Mama yangu mzazi akisema omwana wange bojo kaziro bamuita kofi. Mwanangu Rabi akisema baba yange bojo bamuita kofi. Nikitaka kufa nataka kutoa shahada ili Mungu anisamee. Kidole changu akikunje ili nisitoe na nikiwa nazikwa, Sheikh akasema aye marehemu shetani, Mungu amrehemu. Kofi. Kwa nini amrehemu? Mtu kwenye msiba aseme Mungu amrehemu, kofi. Na nilikuwa nasemaje? Naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Amani imekuwa nyingi. Sasa hivi maduka tufunge, sasa hivi tuna amani ya kutosha. Ikija ikasikia taarifa kwamba Baba Rabiat wamemuua, wamechukua senene, wamezitwanga kwenye kinu, wamempa mpaka akafa. Huo ni ubaya ubwela. Serikali isingilie hili swala, watu wanatimiza ahadi zao. Kama leo Mashujaa simfungi goli 3 zinaingia, Dube zote anaweka kwa magoli ya vichwa tubwi.
Ikitokea Dube hajafunga.
Dube asipofunga naweka hadi wanikate mkono, wanikate mkono, afu wa mkono waupeleke kwa mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati. Dube asipofunga leo, narudieni tena, Dube leo asipofunga, Dube leo asipofunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope makoro, wachukue panga walinoe kwenye rami ilo panga. William wa Simba linoe mbele ya mamangu mzazi, wanikate mkono, wanikate mkono, alafu huo mkono waupeleke kwa mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati. Huku wanasukuma sema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Mamangu akisema mwanangu amemuua, amemkata mkono, amemkata mkono, kofi. Hii ndo Yanga, huyu ndo Dube tunomjua, kafunguliwa.
Kuna unataka kusema Dube alifanywa nini?
Unajua baada ya Simba kumweka Eda miaka 3, ile striker tumeileta pale, wameenda kumfunga. Sasa tumeomba alibadili. Sasa hivi yaliyokuwa kwa Dube yamemrudia Ateba. Muona Ateba sasa hivi anafunga.
Ateba jana sikafunga.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Ana goli 5.
5 ndo tayari vitu vimemrudia yeye. Yaani kasi wamemfunga Dube. Sasa hivi Dube kafunguliwa sasa. Nawaambieni wana Yanga, sasa hivi timu yoyote itojitokeza, klabu bingwa ligi ya ndani FA, Dube anaweka. Tuna striker namba 9 ambao duniani haijawahi kutokea. Wa kwanza Dube, wa pili Ronaldo Dream ambaye ashawahi kustaafu. Huyu ndio mcheza si engineer na watu waga wapi yani?
Sio Ateba.
Sasa Ateba mwenyewe mfupi hata kinu kirefu. Ateba ana mguu kama Paula Kajala, ana nini pale? Hakuna kitu mle, bahati mbaya tu. Kibu Denis kuna chochote mle?
Rastaman.
Hakuna kitu, usimsifie Mungu atakuweka motoni wewe. Hamna mtu mle.
Huyu mkandaji.
Mkandaji na nakwambia hata kandondo kapo wamtaki, hata Shilole akikamata namba yake anaweza akatutumuka Shilole. Kuna mtu pale Dube. Nani eti nani? Kibu Denis kuna mtu? Zile rasta kazi yake kujidondosha dondosha ili watu wamfanyie massage ya miguu. Kibu Denis anaweza kukimbia kwa speed dakika 3 sekunde 3 kadondoka. Kuna nini mle? Kibu Denis wamepigwa, hamna kitu, kazeeka, kashaisha. Ila Pale Yanga, pale Yanga, pale Yanga kuna mtu mmoja anaitwa Aziz Ki. Lile limguu lake limoja la Aziz Ki ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Hilo ndo namba 10 tunaoijua ya dunia. Hamna namba 10 kama hiyo. Na leo Aziz Ki anafunga goli moja, mawili Dube. Wallahi wa billahi, mimi naitwa Baba Rabiati. Shetani la Yanga. Hii ndo Yanga raha. Na lako yenu wapeni salamu makoro mlioyafanya juzi. Mwadhulumu watu Waarabu. Mmeng'oa viti vya bei. Mkienda kule mwende na mapisto, wanaenda kuwanyonga kule. Kashabalala katafanya. Washabiki wasiende, wamewafanyia nini? Watu wameshachukua, wanataka wagawanye pointi, goli la nyongeza, wanabebwa bebwa tu yani. Simba inabebwa haya. Sasa hivi matokeo ya Simba penalti. Matokeo ya Simba penalti. Kuna nini mle Simba? Nawaambieni washabiki wa Simba, Yanga tukiwa tunanyanyua kombe la ligi ya ndani, Simba mwendeni kule Nigeria mkakakate kichwa kale katenge tengerere tengerere tenge tengerere tengerere, kile kichwa ndio itakuwa kombe la Simba, sio utani wa jadi. Sasa Simba na nini mle?
Simba jana kashinda.
Kasindi bahati mbaya, hata wewe unaweza ukaokota milioni 100 lakini hujawahi kuwa na hela hizo. Simba sio timu. Sisi tulikuwa tunachukua kombe la ligi ya ndani. Simba atainua kinu cha kutwangia visambu. Simba akichukua ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wanikate masikio. Alafu haya masikio wampelekee mbwa mwijako atafune. Simba ni bado ni timu ni ndogo, hamna chochote, kwisha kabisa.
Wewe uogope Simba wana kikosi bora. Elia Mpanzu ameongezeka dirisha dogo.
Yaani katika watu ambao wataenda motoni, mwandishi wa habari, Mungu atakuweka motoni. Unaona kabisa Simba ilivyo mbovu mbovu, inapata penalti bado naisifia, wana pass pale. Kuna nini pale kati? Wanabeki Shamaroni mwenyewe kujifunga. Kila saa Shamaroni anajifunga funga. Acha kuwasifia, Simba ni mbovu.
Elia Mpanzu ameongezeka.
Bado na mpango nini? Kuna nini pale? Ana mguu kama nani, kama Paula Kajala. Kibudenzi kanenepa kama nani JB. Kuna nini mle? Yanga ndio timu baba. Ukiangalia pale ukuta wa mama, ukuta wa Jobu. Pale round about kuna Aucho, kuna Digidiara, kuna Mzize. Unaniambia nini? Natamba. Ha? Ndugu mwandishi wa habari, niimbe Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Yanga kusajili ni safi ila anaosajiliwa kufanya vibaya mbaya hiyo. Sende mama harusi tende tende na Yanga utaifungaje? Unajua nataka niongee ukweli. Nitachokiongea naombeni watu wanisikilize vizuri. Mungu alivyomleta Musa, alimwambia nendeni ukampindue Farao. Sasa Musa anataka kumpindua Farao, Musa naye alipata matatizo. Mara sio naishana uchawi, mpaka Musa anamwambia Mungu nimeshindwa. Mungu akamwambia una fimbo. Lakini Musa alipambana mpaka akasimamisha Taurati. Sasa na Yanga ni kama Musa, kwa hiyo naye kidogo inapatapata vimatatizo kidogo, lakini Yanga itakuja kusimama na itakuja kwenda robo na ligi ya ndani tunachukua. Kwa hiyo Yanga naifananisha na Musa alivyopata mitihani, na Yanga tuko kwenye huu mtihani kama wa Musa.
Wanasema Young Africans ubingwa usahau, mashabiki wa klabu ya Simba. Maana sasa hivi wao ni Simba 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 Simba, wanakuambia matokeo mazuri wanawapata wao. Wewe usahau kwa mpira wako unaocheza, ubingwa usahau kuanzia hivi sasa. Maana wachezaji wako wengine dhaifu hali msimu huu.
Tungekuwa tuko mzunguko wa pili bado labda mechi mbili tatu, ningesema kweli Simba atachukua ubingwa. Lakini hata mzunguko wa pili bado wanashaanza kujinadi, wanajidadi na nini? Yanga nachukua ubingwa lazima. Simba kwa nani mzunguko wa pili Singida, Simba anafungwa. Kagera Simba anafungwa. Sio ila Yanga timu yote tojitokeza ndani nafunga. Simba hawezi kuchukua ubingwa, msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Msidanganyike na Ateba. Huyu wawa hamna kitu. Huyu wawa ukiangalia vizuri kwanza matege yameshaharibika, ngono zembe yule alivyokuja hapa akakutana na watoto wazuri tu. Awa hamna chochote. Wachezaji wakubwa wako Yanga wanatufurahisha. Wewe unavyomuona pale Aucho unamuona ni mtu wa kawaida. Unavyoona beki ni wa kawaida. Djigui Diarra na muhuri wa Mungu kwenye kwapa. Unaniambia nini? Kidogo tumepata kamtihani, lakini Yanga ni kubwa. Tunachukua ubingwa na leo Mashujaa anafungwa goli 3 zinaingia hapa KMC. Unaniambia nini? Ninatamba na Yanga yangu. Ninatamba na najiamini. Hii ndo Yanga tunaoitaka ya injinia, ya GSM, Yanga kubwa, Yanga inayotangaza nchi. Viongozi wote wa serikali wanasema Yanga ndio inatutangazia nchi. Simba imeblock haya.
Mtu aliye City na ambayo yuko kule nani bingwa? Sasa sisi tuko klabu bingwa, hata tukifungwa kule ni kukubwa. Wao wako shirikishi, hata wewe mwenyewe ukivaa jezi.
Wanasema wewe huna hata pointi hata moja, zako na pointi 6. Wewe una pointi 1, zako na pointi 6 shirikisho. Wametulia. Wewe msimu huu tafuta pa kutokea. Hauendi robo wala nini.
Ndio maana nakwambiaje, sasa hivi tunarudiana na Mazembe, Mwarabu anakuja hapa, narudieni mwandishi wa habari Baba Rabiat. Sasa hivi klabu bingwa msipoenda kila timu nikaifunga, timu yoyote isipofungwa naweka hadi na hii hadi itekelezwe. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue vikombe vya kahawa vitano, waviweke kwenye kinu, wavitwange, babitwange, William atwange, Manuel Mwea wepo, alafu waweke na sumu ya panya, waninyweshe kwenye tumbo langu, nife kabisa. Sasa hivi klabu bingwa timu yoyote itojitokeza na chinja, Majembe na chinja.
Tumeze na hili. Alitokea Ahmed Ally, nini nakumwambia hapa?
Na akijitokeza sasa hivi nitamwambia Ahmed Ally, ubaya ubwege.
Ahmed Ally.
Kwa sasa timu yako ni mbovu na uchukui ligi na unaishia robo kama maisha yako.